Katika video hii tutaenda kuangalia uamuzi wa Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traoré, uamuzi ambao umetikisa soko la dhahabu duniani. Traoré amesitisha usafirishaji wa dhahabu ghafi nje ya nchi, hatua yenye athari kubwa sana si tu kwa Burkina Faso bali pia kwa bara zima la Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa nini nchi inayotegemea dhahabu kama zao lake kuu la biashara ichukue uamuzi huu mgumu? Je, hatua hii inaendana vipi na juhudi za kupambana na biashara haramu ya dhahabu na usambazwaji wa fedha haramu? Na ni athari zipi za kiuchumi na za kisiasa ambazo zinaweza kutokea kutokana na uamuzi huu? Katika video hii tutaenda kuangalia maswali haya kwa kina, tukichunguza sababu zilizo nyuma ya uamuzi wa Traoré. Kama ni mara yako ya kwanza katika chaneli hii, naitwa James Atilio, ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, sera na mipango. Katika chaneli hii tunatoa makala na mafunzo mbalimbali kuhusu uchumi wa kimataifa, uchumi wa kitaifa, uchumi wa mtu binafsi na maisha kwa ujumla. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kuona na kujifunza pindi tutapokuwa tukiweka video zetu mpya. Kwa nini Ibrahim Traoré amesitisha usafirishaji wa dhahabu ghafi? Jibu liko kwenye maono yake ya kuunda upya sekta ya dhahabu ya Burkina Faso. Ingawa taifa hili lina utajiri mkubwa wa madini, hasa dhahabu, mfumo wa sasa wa kusafirisha dhahabu ghafi umekuwa na manufaa madogo sana kwa nchi hii ya Burkina Faso. Sehemu kubwa ya utajiri huu umekuwa ukitoka nje ya nchi na kuiacha Burkina Faso na sehemu ndogo tu ya jumla ya thamani ya mauzo halisi. Uamuzi huu wa kuzuia usafirishaji wa dhahabu ghafi, Traoré analenga kuhakikisha utajiri huo unabaki nchini kwake. Mpango wake ni kuanzisha miundombinu ya kusafisha na kuchakata dhahabu ndani ya Burkina Faso kabla ya kuiuza kwenye masoko ya kimataifa. Hatua hii haimaanishi tu kuongeza mapato ya taifa, bali pia ni njia ya kuwawezesha kiuchumi wananchi wake kwa kuongeza ajira, kuimarisha viwanda na kupunguza utegemezi wa masoko ya nje. Moja ya sababu kuu ya uamuzi huu wa kuzuia usafirishaji wa dhahabu nje ya nchi ni kuzuia biashara haramu ya dhahabu. Kama ilivyo kwa mataifa mengine ya Afrika, Burkina Faso imekumbwa na tatizo la utoroshaji wa dhahabu, ambapo inakadiriwa kuwa zaidi ya dola bilioni 35 za dhahabu hutoroshwa kutoka Afrika kila mwaka, nyingi zikielekea Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Katika mwaka wa 2022 pekee, tani 435 za dhahabu zilitolewa kinyemela kutoka Afrika, huku Burkina Faso ikiwa ni miongoni mwa vyanzo vikuu. UAE, Umoja wa Falme za Kiarabu, ina viwanda vya hali ya juu sana vya kusafisha dhahabu, ingawa haina mgodi hata mmoja. Biashara hii haramu inapunguza mapato ya taifa, inachochea uhalifu na wakati mwingine inafadhili vitendo vya kigaidi vinavyoendelea barani Afrika. Kwa kuzuia usafirishaji wa dhahabu ghafi, Burkina Faso inalenga kudhibiti biashara hiyo haramu na kuhakikisha kuwa utajiri wa madini unabakia nchini na kutumiwa kwa ajili ya manufaa ya wananchi wake. Hatua hii ina athari kubwa duniani. Soko la dhahabu linakabiliwa na changamoto mpya, hasa kwa nchi za Magharibi ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikifaidi utajiri huu wa Afrika. Wana wasiwasi kuwa hatua hii itapunguza upatikanaji wa dhahabu ghafi na hivyo kusababisha kupanda kwa bei ya dhahabu duniani. Hata hivyo, hakuna hoja inayoweza kuishinda hitaji la Burkina Faso kutumia rasilimali zake kwa ajili ya maendeleo yake. Mataifa mengine kama vile Mali na Ghana yameanza kujenga viwanda vya kusafisha dhahabu kama sehemu ya kuunga mkono uamuzi huu wa Traoré. Unadhani hii ni hatua mpya ya kujitegemea kwa mataifa ya Afrika katika sekta ya madini? Tuambie maoni yako.